Kikubwa sisi tuko kwenye vita na soka ni vita, na ligi yetu ya Tanzania hii ligi lazima hii kama klabu zijiandae kupambana, kwa sababu kama sisi Simba tumeshajiandaa sisi kwa vyovyote kinachokuja mbele, imekuja meli imebeba watu, sisi tunadumbukia nayo baharini, yaani hatuitizami machoni kuwa ni meli ya design gani iliyokuja.
Bwana Peter Banda ni mlisi sahihi wa Jose Miquisson kwa jinsi ambavyo umemuona leo, mwalimu amempa dakika zile ambazo amecheza, amefunga na goli. Mlisi au wewe unazungumzaje uwezo wake?
Kwa sasa hivi Peter Banda hawezi kukaba nafasi ya Miquisson. Kwa sasa hivi kukaba nafasi ile kwa sasa hivi bado ya Miquisson, kwa bado kwa Morrison anakuja na spidi za Morrison ni nyingi sana, lakini kwa sasa hivi bado huyu kocha ni mpya, lazima atizame kwanza vitu gani, ladha gani niache hapa ya kuweza kukaba nafasi, na yeye mwenyewe ana huwa lazima ameonyeshwa CD, huwa kulikuwa na wachezaji hawa hawa waliotoka mbele. Kwa hiyo anatizama kwa sasa hivi, anachambua kitu gani akiweke pale kiweze kukaba nafasi za kina Miquisson, kina Chama.
Hivi tarehe 11 unaenda kukutana na Yanga, Fiston Mayele. Mtamzuia kweli Fiston yule jamaa na ile staili yake ya kushangilia?
Mimi na uhakika mtu anayefanya hivi siku zote hivi hivi anapokuja kukutana navyo hatafanya hivi kugonga vile harudii, kwa sababu kinachokuja kufuata mimi najua mbio za chura huwa anaishia nchi kavu. Kwa hiyo mimi nazijua, wao watembee, wewe, sisi tunajijua, sisi tunayokuja huku barabara iko wapi, sisi tumejiandaa. Na ndio maana tunakwambiaje, kivyo vyote mtu akitangaza, alishatangaza hapa katikati, akatangaza ubingwa watu mtaani, lakini sisi nyoka huwa ukimchokoza tu ukimkanyaga ndio anakugonga. Sasa siku ya tarehe 11 hapa hatoki mtu. Alafu huu uwanja ni wa nyumbani, siku zote tunajiita sisi wenye Simba wilaya Temeke hii. Huu uwanja ni wa kwetu wa Simba, lazima tutambe, hatoki mtu. Neno hilo waliuchezea chezea, mvua ikanyesha, waliloga mpaka hadi na timu ya taifa, lakini mvua ikanyesha, uwanja sasa hivi umeng'aa, watu wanafanya shughuli, shughuli zinaendelea, pilau zinapikwa, zinaonekana. Sisi maneno mengi hatuna, ila wajiandae, na wakija tunaomba TFF viongozi waongeze madokta wale wa kubeba wagonjwa, yani kwa sababu kuna watu watazimia humu. Sababu mtu akisikia Kagere, hey, utamsikia Chale, akisikia Morrison Chale, utamuona mtu anaanguka mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaomba TFF waongeze madokta, mimi naona ni wachache, alafu wahamishie upande wa Yanga, sio upande wetu. Hapana, upande wetu tunajijua pressure hatuna. Kocha huyo kwanza walisema kule alikuwa anagawa mipira, anakula sijui lamba lamba, sijui anatembezea, lakini sisi tunamjua kwetu sisi. Hata leo tumemshangilia, hajatoka kwa furaha, kwa sababu sio matokeo aliyokuwa anahitaji, na wakati hii timu bado ni mpya.
Kwa jina mimi naitwa Popo aka Mnyama, majina halisi ya kwangu ambayo watu hawajui naitwa Alfani Rajabu. Namshukuru Mungu kwa kuona mpira na kuja kuangalia mpira wangu, timu yangu popote ilipo na mimi nipo. Ila sasa Peter Banda tukimzungumzia sana, yule huwa tunamuona kwenye mechi za kwao. Kidogo sasa hivi kidogo naona anazidi kuja. Na mara ya kwanza leo kupangwa kikosi kama hichi, kaingia kikosi cha kwanza na kaleta goli. Sisi upande wetu sisi hakuna mchezaji mbovu brother. Hakuna mchezaji mbovu upande wetu sisi. Hakuna mchezaji mbovu hata huyu. Hata mmoja. Sio kuona mtu anakaa na kula zake anafanya vizuri. Leo gari ile Michael mwenyewe naye kaamsha. Mwanzo mwisho mpaka mpira unaisha. Ujue kwamba kuna wachezaji wote ni wazuri, hakuna mchezaji mbovu Simba.
Bwana, tarehe 11 unaenda kucheza na Yanga. Unazungumziaje hii mechi?
Hiyo mimi naizungumzia kwamba ingekuwa kwamba Mungu anajua. Mungu anaweza kutuona sisi tarehe 11 tuna mechi. Tulikuwa tunaomba mvua ishuke ya maana. Ili tuangalie, je, wanaweza kutamba kama sisi tulipotamba juzi kwenye kuteleza, tunateleza. Na tulitamba kama mamba yani. Anapomtafuta chura mle kwenye maji. Kwa hiyo chura yule tutamtafutia hapo kwenye maji hapo. Na ujumbe wa 11 yani lazima uwepo. Yani ni muhimu sana ukija upande wa huku hivi.
Nani atawaua tarehe 11?
Sana. Tarehe 11. Mimi wachezaji wangu wote ni wazuri. Anaweza kamuua Banda, anaweza kamuua Gadiel Michael. Yaani hapo mimi nakwambia hivi hata kipa anaweza kafunga. Hata kipa anafunga.
Nani wa kumzuia yule mzee wa?
Bwana yule ukimpa kigodoro uangalie kama anaweza kakipiga kichwa. Kigodoro kile ambaye kimejaa maji anaweza kakipiga kichwa? Hawezi, hana ubavu. Yule apige upande wake tu. Naona paka makanisani kule washamchukulia yeye ndio anapiga vichwa. Apige vichwa. Atakutana na mzee Onyango hapa, namwambia Mnyango kabisa huyu. Onyango wewe mkabidhi, wewe mshike huyo mtu tuangalie hilo vichwa lake atapeleka wapi?
Lakini si kwenye ngao si alikuweni yule Fiston.
Nani huyo? Hakuna shida, huo ndio mchezo. Lakini alipo sasa hivi washamjua.
Yule atakabwa yule na Onyango yule babu yake yule. Namwambia babu, hebu kamatia huyu. Asifanye chochote, wewe mkamate, wewe kamata. Yaani ukikamata hakuna cha hivi wala hivi. Yaani itakuwa ni hivi. Kurudi nyuma.
Au vipi?
Na itakuwa ni hivi, sio hivi tena.
Pengine ambayo tunafanya fanya sabu pasipo kwenda kuangalia nafasi ambayo anakwenda kuitumikia.
Peter Banda mechi yake ya kwanza anaweka, mechi yake ya kwanza anaanza, mechi yake ya kwanza anafunga. Unamzungumziaje?
Mimi napenda nimuombee mbele ya Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na juhudi, aweze kupata mechi nzuri kama hivi na muendelezo wake uendelee kuwa mzuri zaidi.
Baada ya mechi na Red Arrows mnakuja kucheza na Yanga. Mmejiandaaje kuelekea kwenye mechi hii tarehe 11?
Hii ni mechi ambayo sisi tunaweza tukaitazama kwa jicho lingine, lakini si kikubwa zaidi tunataka matokeo. Matokeo haya yanatokana na wao wenyewe wachezaji. Inabidi sisi tuombe kwa Mungu waendelee kuwa na afya njema, muona wao na muendelezo mzuri katika mechi pamoja na wanaporudi huko mechi za kimataifa. Tuje kwenye ligi na nadhani tunakutana na mtani. Inabidi tujitahidi sana sababu tuna makosa madogo madogo ambayo yapo kwa kila mtu, lakini kila mtu lazima izungumzie nafasi yake aliyopo.
Mimi kwangu mimi upande wangu ni matokeo mazuri, sababu lengo ni point 3 kwanza, hii ligi ujue.
Uwezo wa Peter Banda umemwangalia dakika ambazo amepewa na mwalimu, amecheza, amefunga goli, unauzungumziaje?
Kwa upande wangu mimi Peter Banda ana uwezo mkubwa sana katika mpira. Tumwangalia nafasi amepata alizocheza. Amepata nafasi ameitumia. Cha kwanza pia angalia football yake anayecheza, ni mchezaji mmoja mzuri sana. Kwa hiyo kwa mimi ushauri wangu kwa mwalimu kwanza, ampe nafasi. Au anampa nafasi ili tumuone, ni mchezaji mmoja mzuri sana. Unajua mchezaji mmoja mzuri sana. Angalia anachezea mpira, ni mchezaji mwenye aina ya Miquisson anakuja. Ni mzuri sana.
Tarehe 11 unaenda kukutana na Yanga. Yanga ambayo haijapoteza mchezo, Yanga ambayo iko juu kileleni pale. Wewe unaweza kuzungumziaje mchezo huu?
Unajua mechi ya mtani wa jadi Simba na Yanga huwezi ukaizungumzia tu kwa kuiona au kwa kuangalia tu mambo ya kawaida tu hivi, hapana. Mechi ya Simba na Yanga kwa vitu vingi sana. Muda mwingine unakuta Yanga iko vizuri inakuja inafungwa na Simba ambayo iko vizuri. Unakuta muda mwingine Simba inakuwa vizuri inafungwa na Yanga ambayo iko vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina tension kubwa, lakini mwisho wa siku tunamwachia mwalimu na benchi la ufundi. Mwisho wa siku mimi naamini sana tutakuja kushinda mechi ya mtani wa jadi. Yaani imani yangu tutakuja kushinda, wachezaji hao tulionao tutashinda vizuri zaidi.
Majina yako?
Naitwa Justin Gervas Ponela.
Kwanza katika mpira usimdharau mpinzani wako. Ujue Geita Gold ni timu nzuri sana. Alafu ni vijana, alafu na pambanaji. Mwalimu mara ya kwanza kipindi cha kwanza ameingiza kikosi ambao cha wachezaji wengi walikuwa hawapati nafasi.